Mambo vipi mwananchi? Habari zako najua zitakuwa nzuri sana kwa kuwa unapata raha kila ambapo Yanga inafanya vizuri na hasa wakati ambao unafurahia msimu huu wa makombe mengi zaidi. Naitwa Watan Abdulaziz, nazungumza na meneja habari na mawasiliano Young Africans Ally Kamwe. Ally Kamwe, msemaji mwenye medali nyingi kweli kweli. Ndugu yangu vipi?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Uko vizuri na Mwenyezi Mungu bwana.
Suti tu siku hizi. Suti tu siku hizi.
Sasa hivi tunaweka vyuti tu.
Ah, sawa. Ali, ni juzi habari za Young Africans kwa sababu katika mitandao ya kijamii lakini katika jamii ya wanayanga hawakupenda lakini hawakutamani kusikia habari za profesa akiwa anaondoka katika kikosi cha Young Africans kwa kuwapa wananchi mafanikio makubwa sana. Niambie imekuwaje? Ni kama barua inavyosema mwalimu aliomba kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, ama kwa namna ambavyo ulikuwa ukizungumza na Profesa Nabi, kipi hasa kimefanya tusiwe naye tena wakati ujao?
Nafikiri ni sahihi kabisa kile ambacho mashabiki na wanachama Young Africans wamekisoma kwenye taarifa ambayo tuliitoa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Young Africans ulikutana na kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuzungumza kuhusu mkataba mpya baada huu wa sasa ambao umemalizika mwisho wa msimu huu. Uongozi ulishafanya jitihada toka awali kabisa kujaribu kumuita Nasreddine Nabi kuzungumza naye na yeye zaidi ya mara mbili alikuwa anawaambia uongozi tufocus kwanza kwenye mashindano ambayo tuko nayo kwa maana ya mechi za ligi kuu, mechi za michuano ya kombe la shirikisho la Azam, lakini pia mechi za kombe la shirikisho la CAF. Baada ya mashindano kumalizika, mkataba wake ukawa umemalizika, naye akawa muungwana, akaja ofisini kukutana na viongozi wa Young Africans na moja ambalo aliwaambia viongozi kwamba anafikiri ameshafanya mengi mazuri kwa klabu yetu ya Young Africans na sasa nauomba uongozi usiwaze kuhusu kumpa mkataba mpya kwa sababu yeye kama yeye anahitaji kupata changamoto nyingine mpya. Na si jambo geni kwenye football ya Watan, na bora tuwaeleze saa hizi wanachama na mashabiki wa Young Africans wakalielewa. Zinedine Zidane aliondoka Real Madrid akiwa na mataji ya Champions League, akiwa katika ubora kabisa, akaondoka Real Madrid. Pep Guardiola aliondoka FC Barcelona, mahala ambako anapendwa sana pale Barcelona, na aliondoka kwenda kutafuta changamoto nyingine, alihitaji kwenda kushinda mataji mengine akiwa na timu nyingine. Kwa hiyo kwa Nasreddine Nabi yeye ameona amefanya kila kitu kwa klabu yetu na anahitaji changamoto nyingine sasa. Basi uongozi ukamkubalia ombi lake na hapo hapo mazungumzo ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya kuongeza mkataba yakabadilika kama mazungumzo ya kumtakia kila la heri na kumuaga na kumshukuru kwa yale mengi mazuri ambayo ameyafanya kwenye klabu yetu kwa kipindi ambacho amefanya kazi hapa.
Wanasema chuma kinainoa chuma. Young Africans sio klabu ya watu wadogo. Unapozungumzia hata idara zake za ndani za maofisa, ukizungumzia marketing officer ni watu wakubwa, officer nini, media officer ni watu wakubwa, hata walimu ambao wanainoa Yanga wanakuwa watu wakubwa kama viongozi wote wa Yanga walivyokuwa watu wakubwa. Replacement ya Nabi tuitarajie vipi sisi wana Yanga?
Malengo makubwa ambayo uongozi wa Young Africans uko nao ni kuhakikisha tunaendeleza yale ambayo tumeachieve kwenye hii misimu miwili. Tumeachieve kitu gani kwenye misimu miwili? Kwanza tumekuwa na utawala kwenye mashindano ya ndani. Tumecheza mashindano ya Azam Sports Cup, Federation Cup. Tumechukua back to back kwa misimu miwili. Tumecheza ligi kuu ya NBC misimu miwili, tumechukua back to back. Kwa ni ishara kwamba kwenye local tournament tumefanya vizuri. Kwa hiyo vision ya sasa hivi ni kuendeleza utawala ambao tuko nao. Lakini kimataifa kuna mashindano mawili kule, kuna Champions League na kuna Confederation Cup, kwa maana mashindano ambayo yanasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika. Kwa hiyo Champions League bado hatujafanya vizuri. Huu ni mwaka wa 24 timu yetu haijacheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwenye Confederation Last season, kwa maana season hii tumefanya vizuri kwa maana kufika hadi mchezo wa fainali ambao tulipoteza kwa kanuni dhidi ya Usma. Kwa hiyo target ya viongozi ni kuhakikisha utawala wa ndani unaendelea, lakini kwenye kimataifa hususan Champions League tunafika kwanza kwenye hatua ya makundi. Tunavunja hii rekodi mbaya ambayo tuko nayo. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, uongozi wa Young Africans uko makini kwenye kupitia orodha ndefu ya makocha ambao wanahitaji kufanya kazi na klabu yetu. Tunahitaji kupata mwalimu ambaye hatakuja kubadilisha kila kitu, atakuja kuendeleza na kuboresha yale ambayo mtangulizi wake ameyafanya. Kubwa sasa hivi ni kuchukua ripoti ambayo kocha Nasreddine Nabi ametuachia, tutamshirikisha mwalimu atakayekuja inshallah, tuweze kupata alignment nzuri ya kuboresha squad yetu.
Ali anaondoka Nasreddine Nabi. Vipi kuhusu benchi la ufundi? Tunaambiwa ama tumezoea kuona watu wenye asili moja hufuatana sehemu tofauti tofauti. Maswali yamekuwa mengi katika mitandao ya kijamii. Pengine Cedric Kaze naye akawa anatafuta pa kutafutia changamoto nyingine, lakini wapo ambao wanauliza vipi wale wa Tunisia wakina Halil ambaye video analyst, mwalimu wa fitness yule Helmi Professor naye vipi hawa habari zao zikoje?
Kwanza kuliweka sawa jambo moja, kocha Nasreddine Nabi na kocha Cedric Kaze hawakuja pamoja. Hawa ni makocha wawili wakubwa ambao walikutana Young Africans baada ya skills na ujuzi ambao wako nao viongozi wetu kuhakikisha wanatengeneza timu imara kuanzia kwenye benchi la ufundi, waka approach makocha hao watu wawili na wakaweza kuweka sehemu moja na wakafanya kazi pamoja nzuri ambayo imetugia mafanikio. It's true, mkataba wa Cedric Kaze umemalizika, na si tu Cedric Kaze, kwenye taasisi ya Young Africans kama ilivyokuwa taasisi nyingine, mikataba ya watendaji huwa inamalizika. Kama ambavyo kwenye football sasa hivi coaching kuna watu wamemaliza mikataba, players wamemaliza mikataba, lakini pia hata watendaji wengine wa klabu ya Young Africans wako ambao pia mikataba imemalizika. Na kama taasisi zinavyotaka, mkataba ukiisha unafanya tathmini yako, unaona kwamba huyu mtu anastahili kuongezewa mkataba, na akistahili kuongezewa mkataba maslahi yake yanakuwaje, au mtu huyu imefika hatua anatubidi tuachane, au mtu amefika na bwana, mimi nimefanya kazi miaka 3 hapa, naomba nikatafute changamoto sehemu nyingine. Kwa yote hayo yanatokea na yote ya viongozi wako nayo makini na wanayashughulikia, na naamini ndani ya kipindi kifupi kila kitu kitakuwa sawa, na wanachama na mashabiki wa Young Africans watapata kuona kwamba timu yao inayokuja msimu ujao inafananaje. Kubwa niwaambie mashabiki wanachama Young Africans hawatakiwi kuwa na wasiwasi. Uongozi huu ambao ulimleta Nasreddine Nabi nchi hii, ulimleta Cedric Kaze nchi hii, ulileta kila mtu mzuri ambaye ametikisa nchi hii, ndio uongozi huu unakwenda tena kuijenga timu yetu, kuhakikisha inaboresha kikosi chetu, benchi la ufundi, tuweze kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Tunao viongozi makini sana, tunao viongozi wanaoipenda sana klabu yetu na wako tayari kutumia nguvu, akili na ujuzi wao wote Young Africans iende mbele. Na mbele tunakomaanisha ni kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kutetea mataji yetu ambayo tunatoa kwenye ligi za ndani. Tuwe watulivu, tuwape muda nafasi viongozi wetu waendelee kufanya tathmini yao, na kila ambaye kwa mujibu wa tathmini ambayo itafanywa anatakiwa kusalia, atasalia inshallah kwenye timu yetu, na nina uhakika kabisa yajayo yatakuwa ni yenye kufurahisha sana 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 kwa klabu yetu.
Sawa, yajayo yatakuwa yenye kufurahisha. Sisi tunaomba hivyo, wengi tunaomba hivyo, yawe kutufurahisha sana sisi wana Yanga. Ali, ukiacha haya mambo ya usajili ambayo tunahusishwa kuwasajili wachezaji wengi, hayo umetuambia tusubiri, yajayo yatakuwa yanafurahisha. Hapa katikati tulitangaziwa kutakuwa na ratiba za mkutano mkuu wa Yanga, lakini baada ya hapa kuna wiki chache kama sio miezi michache sana kuelekea kwenye kilele sasa cha furaha cha wananchi, wiki ya wananchi, na shughuli kadha wa kadha za kutambulisha wachezaji, lakini kuna mechi ya ngao ya jamii. Tuzungumze kwanza kwenye mkutano huu mkuu, ni lini itafanyika, vipi, wapi, na tukumbushane wananchi na wale ambao wana sifa za kuhudhuria katika mkutano mkuu.
Kwanza hapa kuna kikao cha kamati ya utendaji ambacho kitakaa tarehe 17, ambacho kitakaa kuangalia Operation ya club kwa kipindi cha mwaka mzima. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu sifa zake ni zile zile ambazo zimeainishwa kwenye katiba. Wanachama watano, wawakilishi watano kutoka kwenye kila tawi ndio watahudhuria huu mkutano mkuu. Ni mkutano mkuu wa kihistoria kwa sababu tumetoka kwenye msimu wa kihistoria. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, hasa hasa wale wanachama ambao wapata nafasi ya kuja kwenye mkutano mkuu, wahakikishe wanahudhuria kwa wingi kubeba yale mazuri ambayo uongozi wa Young Africans umewaandalia na kuwaonyesha dira inayokuja kwenye msimu unaofuatia. Yako mambo mengi sana ambayo uongozi wa Young Africans umepanga kuyafanya kwenye msimu unaofuata, na ni wakati wao wanachama Young Africans kusikia kwanza yale ambayo yamefanyika na yale mazuri ambayo yanakuja kwa msimu unaofuatia. Baada ya hapo kuweza mkutano mkuu, tutakuwa kuna break kidogo, then tutaanza maandalizi sasa ya kuelekea msimu unaofuatia. Msimu unaofuatia unazungumza pre-season, unazungumza signing of players kama hivyo, technical staff kuongezwa na nini.
Kambi hapo.
Baada ya hapo tunakwenda kwenye tamasha la wiki ya wananchi. Na wiki ya wananchi, wewe ni shuhuda Alwatan. Huko ofisini hapo unaona maandalizi yameshaanza. Maandalizi yameanza na kwa hakika watendaji wote wa Young Africans ambao wako sasa hivi ofisini, lengo lao sio tena kuitetemesha Afrika. Lengo lao ni kuitetemesha dunia. Napozungumza dunia ya football, nazungumza Yanga wakifanya jambo lao, inatakiwa Spain, Argentina, Ujerumani, England kote wajue kuna timu inaitwa Yanga imefanya jambo lake. Kwa hiyo kwenye wiki ya wananchi ya mwaka huu, insha Allah, dunia itapata taarifa kuhusu Young Africans. Watu wamepania kwelikweli kufunika, watu wamepania.
Kama ilivyokuwa kwenye parade eh?
Paredi hizi mbili.
Parade zilikuwa za Man City na kwetu tu.
Sasa hii kwenye wiki ya wananchi haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea. Wewe unashuhudia plans zinazokwenda hapo, unashuhudia maandalizi, unashuhudia hata orodha ya wasanii ambao watu wanatakiwa waje kuperform kwenye wiki ya wananchi. Sisi hatufanyi mambo ya kurupuka, ndio maana maandalizi ya mapema yanaanza. We have plan, tunapitia plan yetu, nani nani anatakiwa, then tunakuwa na alignment nzuri ya pamoja. Kwa hiyo naamini mengi mazuri yanakuja na wananchi wakae mkao wa kutulia inshallah.
Yajayo yanafurahisha.
Yajayo yatakuwa yenye kufurahisha. Yaani yajayo yanafurahisha. Mimi nakwambia yajayo yanafurahisha Alwatan.
Ali, mimi sina lingine la ziada na kutakia utendaji mwema wa kazi zinazoendelea.
Basi inshallah.
Nenda kaandae maandalizi ya mkutano mkuu, sawa.
Mkutano mkuu.
Yajayo yanafurahisha. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, mwenzangu anaitwa Fani 255. Mpaka wakati mwingine, subscribe hivi sasa Yanga TV, mambo ya bulbul.